Okay, nouns. So M/WA nouns class agreement. In the previous lesson, we had learned some examples of nouns in M/WA class, and we tried to make their singular form and plural forms. Now here we'll see how nouns in this class agree with different parts of speech. We'll start with the verbs. So we have agreement with the verbs, possessives, connective R, adjective, demonstratives, relative clauses, and many other. You know, noun class agreement is very, very important. It is a system in Swahili where different parts of speech must agree with the class of the noun they are associated with, ensuring consistency and clarity in sentence structure. You can speak, maybe if you use this structure incorrectly, people can understand you, but it will be, and your sentence will be just wrong. In some extent, you will misunderstood in some extent. Okay, let's see how they agree with the verbs, nouns in this. But before we start here, I just want you to list some example of nouns in M/WA class, two example each. Kaka Manyang?
Yes.
Yeah, mifano ya nomino katika ngeli ya M/WA, M/WA. Examples of nouns in M/WA class.
Sawa. Mwanaume.
Mwanaume. The plural for mwanaume?
Wanaume.
Wanaume. Sawa sawa, vizuri. Second example.
Mvulana.
Mvulana.
Wavulana.
Wavulana. Sawa sawa. Mvulana, wavulana. Sawa sawa. Vizuri. Kaka Hugo?
Ndio.
Yes.
Maji.
Maji.
Wana maji.
Maji.
Ndio. Wana maji.
Mwanamaji, wanamaji. Asante.
Ndio.
Another example.
No, no. Mwalimu wana mwalimu walimu.
Mwalimu, walimu. Asante sana. Vizuri sana. Kaka Tito, Kaka Tito.
Sawa.
Mwanamke, wanawake, mpishi, wapishi.
Mpishi, wapishi. Sawa sawa. Mpishi, wapishi. Vizuri sana. Asante sana, asante. Kaka Tito?
Ndio.
Two examples there.
Oh yeah, I just said it.
Okay. I thought it's Hugo. Sawa, asante sana, asante sana.
Oh yeah.
Vizuri, basi tutaangalia how these nouns agree with the verbs. With the verbs, nouns in the M/WA class agree with the prefix a in singular form on a verb and wa in plural form on a verb. So we use the verbs as examples here. Kuandika, kusoma, kulala, kufundisha, kuongea. Examples. Mwanafunzi anaandika. A student is writing. Mwanafunzi anaandika. A student is writing here. For plural, wanafunzi wanaandika. Students are writing. You can see it's taking a and wa for these nouns. They're agreeing with wa. Two, Kaka Hugo, soma tafadhali. Two.
Sawa sawa. Mtoto ananalala. Watoto wanalala.
Mtoto analala, watoto wanalala. Vizuri. Mtoto analala, watoto wanalala. Sawa. Mwalimu anafundisha. Kaka Tito, 3.
Mwalimu anafundisha Kiswahili. Walimu wanafundisha Kiswahili.
Mwalimu anafundisha Kiswahili. Walimu wanafundisha Kiswahili. Asante sana. Asante sana. Walimu wanafundisha Kiswahili. Sawa sawa, vizuri. Nne, kaka Manyang, soma tafadhali.
Dereva anaongea Kijerumani. Madereva wanaongea Kijerumani.
Vizuri, madereva wanaongea Kijerumani. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Madereva wanaongea Kijerumani. Tano, kaka Hugo, tano.
Tano.
Mwalimu, I was around for a while.
Oh,
Okay, you can answer tafadhali. So, yeah, Yasin, karibu Yasin, karibu Yasin. Yeah, nambari ya tano tafadhali.
Teremusha mwalimu. Teremusha, I can't see well. Ah, okay. Asante.
Sawa.
So mwanafunzi anasoma. Wanafunzi wanasoma.
Ndiyo, mwanafunzi anasoma, wanafunzi wanasoma. Vizuri sana, vizuri sana. Wanafunzi wanasoma. Sawa sawa. Wanafunzi wanasoma. Examples. Now we have exercise here. One. Daktari anatibu mgonjwa. We need to write the plural for this. Daktari anatibu mgonjwa. Kaka Tito, plural.
Madaktari wanatibu wagonjwa.
Madaktari wanatibu wagonjwa. Vizuri, madaktari wanatibu wagonjwa. Mpishi anapika. Kaka Yasin, mpishi anapika.
Okay. Okay, wanapishi wanakuka. Say wanapishi wanapika.
Wanapishi wanapika. Why wanapishi? Why wanapishi?
Or we say manabishi.
The word was mpishi. Mpishi. What's the plural for mtoto? Mtoto, plural. Mtoto.
Watoto.
Watoto. What about mpishi? Mpishi? Wapishi. Say wapishi.
Wapishi. Okay, sawa.
Ndio, wapishi. Asante sana. Vizuri, wapishi wanapika. Kaka Manyang, mkulima analima.
Wakulima wanalima.
Asante. Kaka Tito? Oh, kaka Hugo, kaka Hugo, mama anaimba.
Ndiyo, mama anaimba. Wamama wanaimba.
Wamama
Wanaimba. Wamama wanaimba.
Okay, wamama wanaimba, but mostly some people use the word wamama, but it's not correct to say wamama. Just mama.
Sawa.
Mama wanaimba. Asante. Mothers are singing.
Ndio.
Kaka. Well, we have also a word that is used to denote a plural form for collectively. Kina mama. You see this word, kina mama? If the words don't have plural, especially the family related, we can use this kina mama or kina baba, kina kaka, kina dada, like that. So, but you just need to know this kina, it means a group of people there.
Sawa.
Yeah, sawa. Mama wanaimba. Okay. Kaka anafanya kazi, kaka Tito.
Kaka wanafanya kazi.
Vizuri, kaka wanafanya kazi. Sita, mtoto anatembea, kaka Yasin. Mtoto anatembea.
Okay. Watoto wanatembea.
Watoto wanatembea. Vizuri. Watoto wanatembea. Mwalimu anatoa maelezo, kaka Manyang.
Mwalimu.
Mwalimu anatoa, ndio.
Walimu wanatoa maelezo.
Farasi anakimbia, kaka Hugo.
Farasi wanakimbia.
Farasi wanakimbia. Vizuri sana. Farasi wanakimbia. Nyuki anatengeneza asali, kaka Hugo.
Nyuki wanatengeneza asali.
Nyuki wanatengeneza asali. Vizuri sana. 10. Kaka Yasin, tafadhali. Mjenzi anajenga. Yasin.
I was muted. Sorry, sorry, pole sana. Samahani. Majenzi wanajenga.
Asante. Vizuri sana, asante. Now here we have an exercise where we do, what are we doing? We are fill in the blanks with either a or wa. Okay, so you can see the English translation for you to choose the appropriate answer. Moja, so here, one, daktari dash naongea.
Ana, a.
Anaongea. Vizuri. Mbili, madereva dash nendesha magari. Kaka Hugo.
Ndio. Madereva wanaendesha magari.
Wanaendesha magari. Wana, oh, sawa. Wanaendesha magari, sawa. Wana Sawa. Kuku dash na paa, Kaka Tito.
Oh, wa.
Wa.
Kuku wanapaa.
Kuku wanapaa. Vizuri sana. Wageni dash najifunza Kiswahili. Tutapata hapa ni nani? Kaka Manyang.
Wana. Wa.
Wa. Mtoto dash acheza. Kaka Hugo.
Ndio. Mtoto anacheza.
Anacheza. Asante sana, mtoto anacheza. Viboko dash na ogelea. Is it anaogelea, wanaogelea?
Wana.
Wana. Asante sana kaka Yasin. Viboko wanaogelea. Vizuri sana, vizuri sana. Which question would you like to ask? Which question do you want to ask about this agreement with the verbs, the nouns in M1 class, how they agree with the verbs? Do you have any question about that?
And I think I lost explanation, even though I have studied for the last semester or for the last few months under another mwalimu.
Ndio.
So if you could explain to me once again, for briefly explain on how they are working together, because that would be a recap for me as well.
Okay, what exactly do you want me to explain?
No, I think I, on the start of the explanation, not this, this I understood, this one is, but if you go into the top of the, and go up, up, up. Of his speech, agree with the class of noun they are associated, ensuring consistent and verbs possessive.
Dada Yasin.
Yeah, ndio.
Yasin, it's better you take the screenshot about this rule.
Okay.
Take a screenshot.
I think this will explain to me. So, Mwalimu, you can go on now.
Okay. Okay, now we will see agreement with other types of words, and these are the possessives. Possessives.